Yes, leo tumeshuhudia mechi mbalimbali katika ligi mbalimbali duniani. Tukianza kuangazia katika ligi ya Uingereza huko English Premier League ama EPL, kulikuwa na mechi za moto kwelikweli, mechi tano. Fulham walimkaribisha Everton, Everton wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Ipswich wakimkaribisha Brentford, Brentford waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Southampton dhidi ya Manchester City, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana 0-0. Wolves versus Brighton, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Brighton, ushindi wa goli 2-0. Bournemouth dhidi ya Aston Villa, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Aston Villa, ushindi wa goli 1-0. Katika Spain, La Liga Santander, kulikuwa na michezo mitano pia, ambapo Valencia walimkaribisha Getafe, Valencia wakiibuka na ushindi wa goli 3-0. Celta Vigo dhidi ya Sevilla, Celta Vigo waliibuka na ushindi wa goli 3-2. Girona versus Villarreal, Villarreal waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Mallorca au Maloka waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Real Valladolid. Atletico Madrid walikuwa nakipiga na Real Sociedad. Atletico Madrid wameibuka na ushindi wa goli 4-0. Huko German Bundesliga kulikuwa na michezo ya moto kwelikweli, michezo mitano pia, ambapo Bochum United walimkaribisha Mainz, Mainz wakiibuka na ushindi wa goli 4-1. Holstein Kiel dhidi ya Freiburg, Freiburg waliibuka na ushindi wa goli 2-1, huku Union Berlin wakimkaribisha FC Heidenheim, FC Heidenheim waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Werder Bremen dhidi ya RB Leipzig, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana 0-0. Bayern Munich dhidi ya Mönchengladbach, Bayern Munich waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Huko France Ligue 1 kulikuwa na michezo mingi kweli kweli. Mchezo wa kwanza uliokutanisha Angers dhidi ya Strasbourg, ambapo Angers waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Auxerre dhidi ya Nantes, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Brest dhidi ya Lille, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Brest, ushindi wa goli 2-0. AS Monaco dhidi ya Lyon, AS Monaco waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Montpellier dhidi ya PSG, Paris Saint-Germain waliibuka na ushindi wa goli 4-1. Reims dhidi ya Saint-Etienne, Saint-Etienne waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Lens dhidi ya Nice, Lens waliibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Troyes dhidi ya Lens mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Italia Serie A kulikuwa na michezo mitatu ya moto. Como akimkaribisha Cagliari, Como waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Lazio dhidi ya Juventus, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Empoli dhidi ya Parma, Empoli waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa katika siku ya leo katika ligi mbalimbali duniani. Ni upi mchezo wako ambao ulikufurahisha zaidi katika mechi ya leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.